Adhkar walizozitunga watu wa kujizungumzia na kujiropokea wasioelewa, mutakharrisun, wamezua watu mutakalli. Wallahi taklif, mtu aweza kuzuliwa dhikri akakaa mchana mzima afanya dhikri yeye, asifanye kazi yoyote, yani namna zilivyo nyingi. Ambiwa hii utasoma mara 1000, hii utasoma mara sijui ngapi, hii mara 3000 na hii mara 1000 ngapi. Muntu wa wapi haya? Wakati Mtume sallam amefundisha bila ya kumkalifisha Muislamu jambo ambalo haliwezi. Na sasa hivi kwa zuka mapya, kama waumwa na macho, shika macho yako, sema ya basir, ya basir, ya basir, ya basir, macho yako ataona. Aha. Kama masikio ya kuuma, astaghfirullah, ya sami', ya sami', ya sami', ya sami', utasikia vizuri. Viko vitabu vya uzwa vinaandika mambo kama haya, na watu wakanunua maskini. Na sijui kwa nini, subhanallah, jambo la kushangaza kwa binadamu, mtu aweza kwenda kununua kitabu kile akawacha. Kwa mfano kitabu cha julikana Hisnul Muslim. Hisnul Muslim kitabu cha julikana, kimekusanya ndani yake hadithi sahiha za Mtume sallam katika adhkar mbalimbali. Akakiona pale akakiwacha, akanunua hiki Jitibu na Majina ya Allah, Jitibu na Majina ya Allah. Lakini pale ndani hayo majina ya Allah hayakutumika kama alivyotufundisha Mtume sallam, jina waita tu. Sasa hivi nikuulize swali, na ile alitaja Imam San'ani rahmatullah alayhi katika kitabu chake Tathir al-I'tiqad. Kwa mfano jichukulie wewe, walillahi al-mathalu al-a'la, mtu akuita wewe fulani, kama wewe waitwa Ali, ya Ali, ha, ya Ali, ha, ya Ali, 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 ya mwisho utamwambia nini? Wewe vipi wewe? Wanifanyia mzaha mimi? Mmekuitikia uniambie wataka nini? Sasa ikiwa huyu kiumbe haifai kumfanyia hivyo, heshima gani wewe wamfanyia Mola wako hivyo? Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya nini? Kuna nini? Hivyo si sawa kumfanyia kiumbe, ataona wamfanyia istiza, wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala namna hiyo. Hii dhikri mmetoa wapi jamani? Adhkari hizi mmetoa wapi? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hebu leteni hoja, msianze kutafuta awamu mkawadanganya. Unaona, akataa mpaka kusema ya Latif yule, akataa. Hata wewe unayesema hivyo, ukiitwa jina lako, kwa mfano waitwa fulani, mtu akakariri jina lako akuita, wewe pia utasema huyu amfanyia mzaha huyu. Alafu basi ukufuata nyuma, ukienda sokoni anawe tu ya Ali, ya Ali, ukikona hivi ya Ali, ya Ali. Wewe wazungumza na wenzako pale, kwa mfano ya Ali, ya Ali, Ali vipi ya Ali, ya Ali, unini wewe? Utamwambia kuwa wewe wanikera mimi, wanitia dhiki. Sasa ikiwa wewe waona ni kero na istihzaa kwako, vipi jambo hili wamfanyia Mola wako? Nafikiri kwa mfano huu mtaelewa jambo ambalo wewe hukubali kufanyiwa, na wewe ni kiumbe tu, si chochote, utamfanyiaje jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hawa mutakallifun wakazua mambo kama haya. Haya mambo yakata mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wamewashughulisha watu na adhkar zisizokuwa katika sheria kutokamana na zile ambazo ni za kisheria, zilizokusanya ndani yake kheri yote na kutimia, pamoja na kuhifadhika na kusalimika kutokamana na makosa. Wakawashughulisha watu na adhkar walizozitunga wao ambazo hazisalimiki na makosa na upotofu ndani yake. Na hili ndilo lilivyo, ndio hali halisi ilivyo.